Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, watu waliokimbia makazi yao awali wanakimbia tena kuondoka katika kambi ya wakimbizi wa ndani Kanyaruchinya wakikimbia mapigano, limesema shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula duniani. Kambi za wakimbizi wa ndani nje kidogo ya jiji ambazo hapo awali zilikuwa na zaidi ya watu 300,000 sasa zinaelekea kubaki wazi, kwani watu wanazikimbia. Video iliyoandaliwa na WFP inarudi nyuma mwaka mmoja kuonesha kambi ya Bulengo huko Goma na kueleza kuwa kuna takriban wakimbizi wa ndani milioni 7 nchini DR Congo. Mkusanyiko mkubwa huko Ituri, Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, ambapo watu milioni 5.1 wamelazimika kuyahama makazi yao. Kambi ya Bulengo ilikuwa moja ya kambi kubwa karibu na Goma. Familia ambazo zilikimbia mapigano zinakabiliwa na mahitaji makubwa kwa vile hazina makazi ya kutosha na upatikanaji mdogo wa maji na chakula na ulinzi dhidi ya unyanyasaji. Asifia Vumilia Shukuru na bintie wanapimwa utapia mlo. Binti yake ana utapia mlo sana na anahitaji kwenda kliniki katika kambi hiyo kutibiwa. Yeye pia ana utapia mlo. WFP inasema mmoja kati ya kila watu wanne kote nchini DRC wanakabiliwa na njaa kali, wakiwemo watoto na wanawake wajawazito na wanaonyonyesha. Vurugu za kutumia silaha, kuendelea kwa migogoro na kupanda kwa bei ya vyakula ni vichochezi muhimu vya uhaba wa chakula nchini DRC. Msemaji wa WFP nchini DRC leo Januari 31 akiwa jijini Kinshasa, DRC, anasema kwa kweli watu wanakosa chakula, maji safi, vifaa tiba, na huo ni wasiwasi mkubwa.
People are really running out of food.
Kwa hivyo mnyororo wa usambazaji umenyongwa kwa sasa, ikiwa unafikiria kuhusu ufikiaji kwa njia ya ardhi, anga, wakati kila kitu kimefungwa. Kwa hivyo kipaumbele chetu cha kwanza ni wazi ni usalama wa wafanyakazi. Tunataka kurejea kwenye shughuli zetu mara tu usalama utakaporuhusu.
To our operations as soon as security allows us to.
Msingi wa operesheni za WFP nchini DRC ni kutoa msaada muhimu wa chakula na pesa taslimu. Ili kuzuia majanga makubwa ya uhakika wa chakula, WFP imeweka kipaumbele katika kusaidia watu wapya waliokimbia makazi yao katika wale ambao wamekuwa wakipokea msaada kwa muda mrefu. WHO imelazimika kutanguliza msaada kwa watu walio katika mazingira magumu zaidi kutokana na makadirio ya uhaba wa fedha mwaka 2025 na inahitaji haraka dola za Marekani milioni 410 ili kudumisha shughuli za nchi nzima kwa muda wa miezi 6 ijayo hadi Juni 2025.